Mimi naitwa Erasto Kiwale, mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni, lakini pia nipo na wataalamu wenzangu ambao tunafanya kazi pamoja, wakiwepo wakuu wa idara wote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ya muda nilikuwa naomba nitoe taarifa fupi kuhusiana na mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu unatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambayo aliyatoa wakati alipokuja kwenye ziara ya ufunguzi au uzinduzi wa wilaya yetu ya Kigamboni tarehe 11 Februari 2020. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais baada ya kugundua changamoto kubwa iliyopo ya makazi ya viongozi katika wilaya ya Kigamboni alitoa maelekezo, lakini pamoja na kutoa maelekezo alitoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 ili kuweza kuwezesha ujenzi wa nyumba 20. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika utekelezaji wa mradi huu, kwa kuzingatia thamani ya fedha, tuliona ni vizuri tuone uwezekano wa kuongeza idadi ya nyumba. Kwa idadi ya nyumba ambazo zitajengwa hapa, kwa maana ya mradi unaoendelea, ni nyumba 24 kutokana na zile fedha shilingi bilioni 2, ambapo kutakuwa na nyumba za ghorofa 22, lakini nyumba za kawaida 22. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na nyumba hizo zinazotokana na fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais bilioni 2, lakini pia ziko fedha nyingine za serikali kupitia mapato ya ndani ambazo tayari zilishaanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi ambayo ile pale inaendelea kujengwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi hii inaendelea vizuri na inaendelea vizuri kwa sababu nyingi. Moja ni kutokana na maelekezo ambayo viongozi wa serikali wamekuwa wakiyatoa. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Selemani Jafo alifika hapa akatoa maelekezo, lakini Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI alikuja hapa akatoa maelekezo, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe mwenyewe pia kwa mara nyingi tofauti ambazo umekuwa ukifika hapa umekuwa ukitoa maelekezo ya kuhakikisha mradi huu unafanyika kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu tulianza utekelezaji wake tarehe 17 Agosti 2020. Ni siku chache sana ukilinganisha na kazi inavyoendelea, lakini malengo ya mradi huu ni kuhakikisha kwamba inapofika mwezi Novemba tuweze kukamilisha huu mradi, ikiwa ina maana ndani ya miezi 3. Nakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia ulikuja wiki iliyopita ukatoa maelekezo kutokana na hatua ambayo ilikuwa imefikiwa, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameendelea kutusimamia vizuri katika kazi hii. Tunakwenda vizuri, tunashirikiana timu nzima ya wilaya, nikisema kuanzia kwenye management ya halmashauri, lakini kiongozi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wewe mwenyewe, lakini pia na ofisi yako kupitia wataalamu wako wamekuwa na sehemu kubwa sana ya kuhakikisha mradi huu unatekelezwa inavyotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda tu niseme baada ya kuwa nimeeleza juu ya idadi ya nyumba ambazo zinaendelea hapa, labda nieleze tu kwamba nyumba hizi ziko kwenye hatua mbalimbali. Ukiziangalia nyumba hizi utakuta kuna nyumba ambazo tayari zimeshakwenda kwenye hatua ya gebo, kuna nyumba kama 7, lakini kuna nyumba ambazo ziko kwenye hatua ya linta, kwa maana zile nyumba zingine sasa ambazo zimebaki kwa maana 15 na zenyewe zinakwenda vizuri. Lakini tuna nyumba mbili zile za ghorofa, kuna moja ambayo tayari msingi umeshakamilika, tumeshaendelea sasa, tumeanza hatua za kuta. Lakini kuna nyumba ya Mheshimiwa DC na yenyewe msingi umekamilika, tunatarajia kuendelea na hatua sasa za kuweka zile column kama ambavyo wataalamu walikuwa wametuelekeza. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana msimamizi wa kazi hii SSP Kione Constantine ambaye tumekuwa tunafanya naye kazi, na pia kwa ushauri na maelekezo yako ambayo ulikuwa umeyatoa, na sisi chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kweli tumeona kwamba maamuzi yale na maelekezo yametupeleka katika hatua nzuri.
Waheshimiwa wote mlioko hapa tulioongozana, waandishi wa habari ambapo mmekuja pamoja na sisi, tumefika hapa ili tuweze kuangalia utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Ambapo kutokana na changamoto ya uongozi wa wilaya ya Kigamboni ambao ni wilaya mpya kwa makazi, kwa waliagiza tuweze kuhakikisha katika mkoa tunakamilisha nyumba hizi mapema iwezekanavyo, na alitoa bilioni 2 kwa ajili ya kujenga nyumba 20. Lakini napenda niwapongeze sana uongozi wa wilaya chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Sara Msafiri pamoja na kamati yake yote ya usalama ikihusisha watendaji wa vyombo mbalimbali na mkurugenzi ambaye ndiye mtekelezaji mkuu wa mradi huu. Lakini vile vile nishukuru consultant ambaye ametoka jeshi letu la polisi anatusaidia. Tulisema sisi kwamba serikali ni moja, tunachukua wataalamu sehemu yoyote ambao tunaamini kwamba tutaweza kukamilisha majukumu ya serikali. Nyumba hizi mpaka kukamilika, hizi za chini ni milioni 75. Milioni 75 ambapo tayari zitakuwa tayari, mtu anaingia tu, kila kitu kiko tayari. Lakini nyumba za ghorofa ambazo ni tatu ambazo zitajengwa kwa milioni 100, nyumba ya Mheshimiwa DC, ya mkurugenzi na DC, mkurugenzi na nani mwingine na DAS. Nyumba hizo zitakuwa ni za ghorofa zenye kujitosheleza. Kwa hiyo mimi niseme nawapongeza sana kwa sababu Mheshimiwa Rais alitupa muda wa kumaliza, na sasa hivi kwa kweli nyumba hizi mnaona ziko katika hatua mbalimbali, nyingine ziko kwenye linta, nyingine zimeshapandisha ghorofa ya kwanza. Tunachosema kwa spidi hii na tulivyohakikishiwa na mkandarasi zitakamilika kabla ya kufika mwisho wa agizo la Mheshimiwa Rais ambayo ilikuwa ni tarehe 4, tarehe 20 Disemba. Kwa hiyo nasema tu kwamba agizo la Mheshimiwa Rais limetekelezwa kikamilifu, litakamilika vizuri, mnaona wenyewe pamoja na kuhakikisha kwamba wana wa viongozi wanapata sehemu ya kaa, lakini itapendeza, ni sehemu ambayo linapendeza sana, watapata upepo wa bahari wao na familia zao, kwa kweli watafanya kazi bila kuwa na msongo wa mawazo wala stress. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii ambapo ametupatia fedha, na sisi kama wakazi wa Kigamboni na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa kwetu tunaona fahari. Na sisi pale ambapo bado kuna changamoto, tuna wilaya ya Ubungo ambayo ni wilaya mpya vile vile. Hii ni sehemu, utaratibu huu utatumika na kule kuhakikisha kwamba uongozi kule unapata nyumba kama hizi kwa gharama nafuu sana. Mwanzoni mimi sikuamini kama milioni 75 zinaweza kutengeneza nyumba kama hizi na milioni, lakini nimeona kwamba ni kitu kinawezekana. Kwa hiyo hata zile wilaya zetu nyingine tutafanya hivyo, kwa sababu tuna maagizo ya Mheshimiwa Rais, viongozi ambao ni wakuu wa wilaya na wakurugenzi wahamie wakae katika wilaya na sehemu ambapo manispaa zao zipo. Kwa hiyo hii itakuwa ni ufumbuzi wa changamoto hiyo. Nawashukuruni sana na napongeza uongozi wa mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Pamoja sasa hivi tumeambatana na wasanii wetu waone mafanikio ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais wetu, kazi aliyofanya, ili na wao wapate nafasi ya kuielezea zaidi, kwa sababu wao wako karibu zaidi na jamii.